Mkeo Waziri Musalia Mudavadi, Tessie Musalia, amewataka wazazi walio na watoto wenye mahitaji maalum kuwasajili katika Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu, haswa wanaougua ugonjwa wa cerebral palsy au utindio wa ubongo kwa uangalizi wa hali ya juu kutoka kwa serikalini. Tessie alisema serikali kupitia Wizara ya Afya inastahili kuongeza fedha ili kuvipa vifaa maalum vya afya uwezo wa kutambua mapema ugonjwa wa autism na cerebral palsy kwa watoto wachanga na kuwekeza kwenye rasilimali watu kwa ajili ya ukaguzi wa mara kwa mara. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu mtendaji wa Ahadi Kenya, Dr. Stanley Kamau, aliwaangazia Wakenya kuhusu umuhimu wa kushirikiana na wahitaji na wasiojiweza katika jamii, haswa msimu huu wa Krismasi, akisema wanatarajia kusaidia watoto 20,000 walio na ugonjwa huu kwa kuwakabidhi viti vya magurudumu na vifaa vingine muhimu ambavyo vitawasaidia watoto hao.
Lucy Kenji and your friends, come and hand over your donation. Thank you. We wanna wish you a Merry Christmas.
Kindly, can you love the special people? Kindly love us, embrace us, support us how you are able, how much little it is. But then for us, we don't say anything is little. If you're able to bless me or another parent here with a diaper for a day, or for a week, or for a month, that's a blessing. You'll make a difference in our lives.
I would only urge you and Kenyans who have children with special needs, kindly register your children's situation, your situation, with the National Council of Persons Living with Disabilities. If the government has your data, they can support you in so many ways that the private sector cannot support you.
My call to everybody, especially those who are able, let's make Christmas throughout the year. Let's make these children with disabilities and other vulnerable people in our communities, let them also live in dignity. Let's not wait until Christmas. Let's not wait until we have a Thanksgiving. Let's give every day of our lives.